Hoja ya kwanza, kupoteza ni sehemu ya baraka ya Ibrahim. Kupoteza ni sehemu ya baraka za Ibrahim. Hasara, kupoteza ni sehemu ya baraka za Ibrahim. Walio wengi hawaelewi kwamba kupoteza ni sehemu ya baraka za Ibrahim. Utajiri wa Ibrahim na heshima ya kuzaa mataifa mawili, yaani taifa la Jordan na taifa la Israeli, ilitanguliwa na kazi za bure za Rebeka. Yaani utajiri wa Ibrahim na heshima ya kuzaa mataifa mawili, yaani taifa la Jordan na taifa la Israeli, ilitanguliwa na kazi za bure za Rebeka, yaani Rebecca's lost season. Rebecca's lost season. Na unaweza ukaangalia bango hili hapa. Huyu mama ndani yake Mungu aliweka mapacha. Pacha wa kwanza anaitwa Esau na pacha wa pili anaitwa Yakobo. Yakobo ndiye amezaa Israeli. Huyu hapa ni Isaka baba yao, na yule pale ni Rebeka. Lakini ndani ya huyu mama kuna mataifa mawili. Lakini si mataifa mawili, utajiri na heshima ya nyumba ya Ibrahim. Yaani Biblia inasema Ibrahimu alikuwa amembariki, Mungu alikuwa amembariki na vitu vyote. Kwa hiyo ile heshima ya dhahabu na fedha na mali na utajiri vilitanguliwa na kazi ya bure au kujitolea. Kazi ya bure au kujitolea au kazi ya hasara ambayo watu wengi hawapendi. Watu wengi hawapendi. Mtumishi wa Ibrahim Eliezeri, ambaye alikuwa ni family project manager wa Ibrahim, alipotumwa na Ibrahim kumchukulia Isaka mke huko Mesopotamia, mji wa Nahori, aliweka nadhiri ya dalili kuwa binti atakayempa maji na kunywesha ngamia ndiye atakayekuwa mke wa Isaka. Wakati Eliezeri anakuja, anaweka nadhiri, na nadhiri hii inakuja na lost season, kwamba mtu atakayenywesha, atakayenipa maji, mabinti wanaokuja kuteka maji kwenye kile kisima na wanawake wanaokuja kuteka maji ni wengi, lakini dalili na ishara ya kwamba huyu ndiye atakayerithi baraka za Ibrahim ni yule atakayefanya kazi ya bure, kazi ya kujitolea, kazi isiyo na mshahara, kazi isiyo na faida, kazi ya bure ambayo watu wengi hawataki. Watu wengi hawataki. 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 Watu wanataka wakifanya wajue unawaachachaje. Aha. Sasa Biblia inasema mtumishi wa Ibrahim Eliezeri aliweka nadhiri. Amebeba dhahabu za Ibrahim, amebeba ngamia 12 zimebeba mali, amebeba utajiri, amebeba mataifa mawili, taifa la Jordan na taifa la Israel. Anatafuta mwanamke atakayezaa mataifa haya mawili. Amebeba utajiri wa daima, na hata ninapozungumza hapa Jordan na Israel ni moja za nchi tajiri duniani. Lakini ndani ya huo utajiri hautokei bila kazi ya bure. Anaweka pale kwamba atakayenitekea maji, nikamuomba akanipa maji, akanipa maji mimi nikanywa, akawanywesha na ngamia zangu, huyo ndiye atakayekuwa mke wa bwana wangu. Huyo ndiye atakayekuwa mke wa bwana wangu, ndiye nitakayempeleka awe mke wa Isaka, a very single boy wa Ibrahim, mtoto wa Sara, mtoto aliyezaliwa na mwanamke wa miaka 90, mtoto wa miujiza aliyenyonya maziwa ya mwanamke au bibi wa miaka 90, kijana wa ajabu duniani, anatafuta mke, lakini mke atakayeweza kuolewa na Isaka ni lazima akubali kuwa na lost season, hasara, muda wa kupoteza. Baraka za Ibrahim hutanguliwa na kazi za bure, yaani kazi bila malipo. Baraka za Ibrahim hutanguliwa na kazi za bure, yaani kazi bila malipo. Na hapo ndipo sasa vijana wa Kiafrika hawataki. Niliwaambieni, hatuna shida ya kazi duniani, lakini tuna shida kubwa ya ajira. Ajira ni tatizo, lakini kazi is there even from your family. Kuna kazi hata nyumbani, Lakini vijana wengi wa Kiafrika wanaweza kuamka na remote, wakazunguka na filamu zote, na hata nyumbani kuna kazi za kufanya, hafanyi kwa sababu anasema hailipi, yani sijaajiriwa mimi kufanya kazi. Sijaajiriwa, sio muda wangu wa kufanya hivyo. Na hapa nataka kuzungumza, nataka kuangalia uangalia kwamba baraka za Ibrahimu kutanguliwa na kazi za bure, yani kazi za Rebeka. Criteria, yani ningesema password. Maana nikizungumza malugha yangu ya kizamani hamtaelewa. Password ya baraka za Ibrahim ni kazi za bure ambazo watu pia hawataki. Wanataka kwanza malipo, wakianza kazi wanataka na kuiba hapo hapo, wanataka na kupiga. Na leo nitakufundisha kitu ambacho unaweza ukafungwa kwenye maisha yako, ukatangatanga na hii dunia kwa sababu ya sheria ya asili, the law of nature. Dunia inakukataa, vitu vyote vinakukataa, kwa sababu kuna mahali ambako hauwezi kureach Abraham blessings, huwezi kufikia kwenye baraka za Ibrahim kwa tabia hizi nazoziona leo kwa vijana walio wengi wanaoangalia maslahi binafsi, wanaoangalia maisha kwanza ya kwao binafsi, waibie kampuni, waibie taasisi, waibie mtu ambaye amestaafu anatumia hela yake akinua mgongo, anakuweka hapo saluni unaiba. Sasa leo ndio utajua kwamba mbivu na mbichi zikoje. Hiyo ni balaa kubwa, ni kisirani cha ajabu. Unaweza ukaombewa na watu wote na usifunguliwe kiuchumi. Hautapata kitu kinachoitwa financial freedom duniani, utatangatanga tu.